Katambulishwa leo na Alikiba Vanilla, labda tuna wasanii wengine wanatoka kwenye lebo, wengine wanatambulishwa. Unaona
Of course, kwanza nichukue nafasi hii kwanza kumheshimu Mfalme Alikiba. Jana simu zake nimeziona lakini sikupokea kwa wakati, naomba unisamehe Alikiba.
Mwijaku.
Na kuomba sana, napiga magoti.
Uache kupokea picha, uache kupokea simu.
Simu ya Alikiba iliita, nilikuwa nafanya ibada. Huwa mi kawaida alasiri, dhuhuri na sali.
Ukamrudia hajapokea naye.
Nilipomrudia akawa hajapokea. Pengine Alikiba labda naye alipitiwa, lakini alikuwa anataka kunipa taarifa njema. Baadaye nikaja nikakutana na message, akaniandikia message. Kwanza nimefarijika kuiona ile message, akaambia bwana, kuna kijana wako, kuna kitoto chako cha kike, kuna kabinti kako pia na kaka kako, nataka nianze kuwaachia. Kiukweli mimi kwanza moyoni nimehemewa kwa furaha.
Kumbe kuna wakike mwingine.
Wakaunguruma nipande gari ambayo sina uhakika nayo kama itafika Mbezi.
Sasa wewe gari la damu utakompea na gari lako Mwijaku?
Imeenda service mara ngapi? Gari imepelekwa service.
Wewe una gani? Wakitaka kupeleka service lazima watuambie.
Nisiongee.
Si matangazo kufanya service.
Gari ile mpaka kufika sehemu moja kwenda nyingine, ndio maana lazima awe na escort nyuma. Haina uhakika atembee ile gari peke yake kama itaweza kufika sehemu.
Mbona siku ile siku ya kwanza kulipanda hapo ulionekana unajisnap Mwijaku.
Na nilisema wewe ni mnafiki. Nilisema mbona breki zinafanya nini? Nilisema kwa ile clip. Tena Mwambino akiwepo ndani nilisema mbona hii gari breki zinapiga kelele? Nilisema wewe acha unafiki. Mimi sina unafiki.
Ulishangilia kulipanda ile.
Nilishangilia, lakini nilisema mbona breki zinapiga kelele mule mule, na Mwambino alikuwepo. Jamani, sikusema? Hamkuisikia? Waandishi, mbona mnaanza kunitenga? Mbona mnaanza kunitenga hapa hapa? Nyinyi ndio wa kwanza Bongo 5, wewe Bongo 5 njoo hapa. Njoo. Nilisema siku, njoo. Nilisema sikusema siku ile.
kwamba
Gari mbona breki zinapiga kelele?
mimi niliona unazungumzia masuala ya unamsifia Zuchu, mambo ya kuolewa na Diamond, huku kuzungumzia masuala ya break ndugu yangu.
Ngoja tuitafute. Ngoja tuitafute. Mimi hapa leo. Acha unafiki. Njoo Mchaga OG, njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo usiogope. Anajua ndio anakupa riziki. Nilisema sikusema kuhusu breki.
Ulisema.
Huyu hapa tena anafanya Sikung'ang'ania, nilikuwa namwambia Baba Hamjaelewa.
Lakini jana alikuwa anang'ang'ania kulipanda ile gari. Baba Levo akasema kwamba una
Nilimwambia Baba Levo, wewe umekuja na Prado ya mke wangu. Twende nikurudishe nilipokutoa. Huyu Mwambino akufuate pale tunapotoka, watu wanajua umetoka na mimi. Nikikukuta kwenye ajali, wanasema Mwijaku umemwacha vipi kaenda kupanda gari breki hamna, limeenda kuingia kwenye mtaro. Mimi nitajibu vipi na watu wa Kigoma? Ilikuwa ndio hiyo pona yangu. Ulisikia pale nimemuita Baba Levo.
Sawa. Msanii katambulishwa leo na Alikiba Vanilla, labda tuna wasanii wengine wanatoka kwenye lebo, wengine wanatambulishwa. Unaona
Of course, kwanza nichukue nafasi hii kwanza kumheshimu Mfalme Alikiba. Jana simu zake nimeziona lakini sikupokea kwa wakati, naomba unisamehe Alikiba.
Mwijaku.
Na kuomba sana, napiga magoti.
Uache kupokea picha, uache kupokea simu.
Simu ya Alikiba iliita, nilikuwa nafanya ibada. Huwa mi kawaida alasiri, dhuhuri na sali.
Ukamrudia hajapokea naye.
Nilipomrudia akawa hajapokea. Pengine Alikiba labda naye alipitiwa, lakini alikuwa anataka kunipa taarifa njema. Baadaye nikaja nikakutana na message, akaniandikia message. Kwanza nimefarijika kuiona ile message, akaambia bwana, kuna kijana wako, kuna kitoto chako cha kike, kuna kabinti kako pia na kaka kako, nataka nianze kuwaachia. Kiukweli mimi kwanza moyoni nimehemewa kwa furaha.
Kumbe kuna wakike mwingine.
Wa kike mwingine anakuja, anakuja na mwingine. Kwa sababu ya kike kuna nyimbo ya Kindi imeshaachiwa, mmeshasikia? Basi mtaachia, naomba nisitoe siri. Kuna nyimbo ya Uhindini imetengenezwa full Kihindi humo. Ataiachia. Nisamee mfalme, nimetoa siri mapema. Hiyo nyimbo full Uhindi na binti. Hatari. Mimi nimpongeze Alikiba. Milango ya Alikiba hujasikia msanii katoka pale kaenda Basata. Huwezi kumuona msanii anatoka pale anakwenda Basata. Maana yake mianya yake, milango yake iko wazi kuhakikisha anaisaidia jamii.